Hello, mambo vipi? Mimi naitwa Mula Vava kutoka kwenye academy ya My FX Brother au Forex Brotherhood. Karibu sana. Kwa hakika hii ndio video ya kwanza kabisa kuiupload katika YouTube channel yetu, na pia kama haujabahatika kutufollow katika social media, unaweza ukatufollow pale Instagram kupitia page inaitwa My FX Brother, kama hivi My FX Brother. Pia na ukisha tufollow pale na katika bio kuna link, na hiyo link ukiclick pale itakupeleka moja kwa moja katika group letu la Telegram ambalo huwa tuna share setup za kila siku. Okay. Hii video ya leo inakuwa ni video na ni ambazo zitakuwa ni video za mwendelezo ambapo tunakuwa kila weekend tunakuwa tunatoa video na ni ambayo itakuwa tunachambua soko kwa wiki ijayo litakuwaje au nini tunakiexpect katika wiki inayokuja. Okay. Leo kuna baadhi ya pair hapa nimezichagua tuanze kuzianalyze. Tukianza na hii pair ya Euro New Zealand dollar. Hii pair hapa tukiangalia kwanza, tukiangalia monthly tunaona kwamba, oh sorry, EURNZD. Hii pair tukianza kuiangalia katika time frame ya mwezi, time frame ya monthly hapa, tunagundua kwamba hii pair ni kwamba imefika kwenye maeneo ya resistance. Umeona kwenye maeneo ya resistance, na hayo maeneo ni kwamba either iendelee kudrop au ianze kudrop au iendelee kwenda juu. Umeona, na hapa ni kwamba haijafika kabisa kwenye resistance, lakini ni kwamba ndo ina approach. Mfano kama hapa tukichora resistance level tutaichorea hapa hivi, ambapo umeona hii ni resistance level ambayo tunaona kabisa price hapa ilishaenda mara kadhaa. Ilienda hapa mara kadhaa, ya kwanza ikashindwa ku break, ikarudi, ikaenda pili ikashindwa ku break, ikarudi, hii sasa hivi ya tatu. Kwa hiyo hapa ina approach tena katika ile ni resistance zone ya monthly. Kwa hiyo hapa kuna uwezekano inaweza ika break labda ikaenda kwa kuwa imesha touch mara nyingi au ikarudi chini. Lakini hapa ni overview ya long term. Lakini tukishuka kwenye time frame ndogo sasa, kwa sisi day traders, tutafute nani opportunity hapa. Tukiangalia kwenye weekly, tukija kuangalia kwenye weekly hapa tunaweza tukapata resistance nyingine hii hapa. Okay, ambayo hii resistance tukuiunganisha mpaka huku, tukaunganisha hii hapa ikawa hii ni resistance ambayo pia tunapata hapa kuna resistance level. Unaona? Ya hapa sasa tukienda hapa kwenye upande wa, umeona hapa tukiangalia katika daily tunakutana na kitu kama hiki. Umeona? Sababu ni delete hii mstari mwingine. Umeona? Kwenye daily hapa tunakutana na zone. Kwanza hapa kuna zone. Hapa kuna zone hii hapa tunakuta kuna zone hapa kwenye daily. Umeona? Kwa hiyo hapa tuna expect kitu gani? Hapa katika hii pair ya EURNZD kitu tunacho expect hapa ni kwamba hii price inaweza ikatoka hapa, mfano cheki hapa, ni kwanza imeenda ikafanya kama rejection, alafu sasa hivi candle iliyofunga Ijumaa imeenda hapa. Kwa hiyo hapa tutaangalia candle ya Jumatatu inayokuja Jumatatu, either i break ifunge juu ya hii zone, na ndio tujue kama tunaendelea kubuy ili kufanyeje, kuitafuta resistance hii hapa juu. Umeona, kutafuta resistance hiyo hapo juu. Kwa hiyo hapo ndio uvumilivu unaohitajika. Hii kwa maoni yangu mimi, hii pair siku ya Jumatatu ni siku ya kuiobserve kwanza. Tunaiobserve kwamba itafanyaje. Je, hapa itarudi chini au itakuja kubreak? Umeona?
Turudi kwenye 4 hours tuone overview. Kwenye 4 hours inasemaje? Kwenye 4 hours hapa ya kuna kitu hapa kinaonekana. Umeona pia hapa. Hii hapa kwenye 1 hour ndio itaonekana vizuri. Ehe, umeona hapa? Hii zone, kumbuka hii zone kubwa tuliichora ni zone ya kwenye daily. Umeona? Subiri niitoe hii zone ya kwenye daily. Tukibaki na 4 hours hapa, tunakutana kuna zone nyingine hii hapa. Umeona? Hapa pia kuna zone hii hapa hii. Ya, na kama nadhani nani kwa wale watu wote ambao wameangalia zile video zangu za nani za training na za full course, nikiongelea masuala ya zone wananielewa vizuri. Umeona, sababu hapa najua kuna baadhi ya watu wataanza kujiuliza kwamba yani kigezo gani kakiangalia kuona kama pale kuna zone. Umeona? Hii hapa yani katika zile training hivi vitu vyote vimeelezewa. Okay. Kwa hiyo hii hapa pia kuna zone. Umeona? Kwa hiyo hapa kitu ambacho tuna expect kitu kama hiki. Inaweza hii price ikaja ikafika hapa ikarudi tena chini mpaka hapa. Au umeona, inaweza ikarudi tena chini mpaka wapi? Mpaka hapo. Au kingine ambacho kinaweza kikafanyika hapa, kinachoweza kikafanyika hapa, inaweza ikafika hapa, inaweza ika break, ikaja ikafanya pullback hapa then ikaendelea. Ndio maana nikasema hii pair ni pair ya kuisubiria, ni pair ya kuiangalia, sio pair ya kusema tu Jumatatu saa 6 usiku naruka nayo. Hapana, hii ni pair ya kuangalia, maana na ni sehemu ambayo price nani ipo sehemu mbaya ambayo inaweza ikaenda juu au ikarudi chini. Sababu tumeangalia hata kwenye time frame kubwa, kwenye 4 hours na kwenye daily, I mean kwenye daily, kwenye monthly, kote ni yani ina approach sehemu ambayo ni nani. Kwa hiyo mfano kama hapa kwa haraka haraka hii inaweza tukitoa hii zone tukachora tu resistance hapa, umeona? I mean yeah, correct hapa. Kwa hiyo cha kuzingatia hapa, huu mstari uko kwenye 1.79033, 79033. Cheki au hapa tunaweza tukaimodify tukafanya 79 0 hapa 033, let's do it 7903. Yeah, umeona. Kwa hiyo hapa ni kwamba price ikifanikiwa ku nani hii candle ya daily ikafunga juu ya, au tuweke juu ya aka ka wick haka hapa hapa inakuwa nini? 79 79 19 0, tuweke 79 19 0 hapo, umeona. Kwa hiyo hapa 79 19 0 ikifanikiwa kufunga hii price juu ya 79 19 0, that means hapa kwamba imeshavunja hii, tunaenda wapi? Tunaenda juu, na take profit yetu itakuwa kwenye nini? Kwenye 82 35 9. Umeona, hii ndo overview ya hii nani ya hii EURNZD. Lakini nani na kama labda siku ya Jumatatu hapa hii candle ya nani nini ya daily ikafunguka na ikaenda juu, alafu then ikarudi ikaacha wick, then ikafunga juu huku ika create kama pin bar fulani au shooting star, ni kama hii hapa ya kijani, it means hapa ni signal kufanyaje, ya kwamba tunarudi tena chini. Kwa hiyo we have to observe this one, we have to observe this. Okay, nadhani katika hiyo pair ya kwanza ya EURNZD overview ndo hiyo hapo. Kwa hiyo nita screenshot baadaye, nitaipanga vizuri, nita screenshot hii, nitaituma kwenye nini, kwenye group la Telegram, pia na kwenye page ya Instagram. Kwa hiyo make sure na kule umetufuatilia ili tuweze kufanyaje, tuweze kwenda sawa. Tutakuwa tunafanya hivi kila wiki. Okay, hii ni EURNZD pair ya kwanza. Twende pair ya pili. Pair ya pili ni GBPCAD. Tuchukue GBPCAD hapa. Okay. GBPCAD hapa tukianza na monthly, Tukianza na monthly hapa tunaiona, ni delete kila kitu hapa. Tukianza na kwenye monthly hapa tunaona kwamba hii price inafanyaje? Nguvu kubwa ipo kwenye bullish. Ni kwamba ni mwezi uliopita ulifunga na bullish nzuri. Umeona, ulifunga na bullish nzuri, lakini pia ni kwamba hii price hapa mwezi huu hapa ilivyofunguka hapa ikarudishwa mpaka huko chini, lakini sasa hivi unaona kabisa inavutwa inaenda juu kama kuendeleza trend ya bullish. Lakini hii hapa ni monthly, ni overview ya soko kwa long term. Umeona, lakini hapa tukisema tuchore resistance hapa tutapata resistance yetu ya kwanza hapa. Ya hapo umeona kabisa imegusa kwenye hizi wick, hapa ndo resistance yetu. Okay, then to jump kwenye weekly time frame. Tukienda kwenye weekly time frame hapa, what do we see? Kwenye weekly time frame pia tunakiona kitu kile kile, ni kwamba wiki hii hapa ya jana ndio imefanyaje? Ni kwamba imefunga kama hammer, yani kama hii hapa ni signal ya kuendelea kufanyaje? Ni signal ya kuendelea kubuy. Ucheki, lakini we have to remember kwamba ni resistance yetu ya monthly iko karibu, kwa hiyo anything could happen. Inaweza ikatokea Jumatatu hiyo hiyo tu likafunguka soko likabuy mpaka hapa, then likaanza ku drop kwa ndani ya siku hiyo hiyo moja. Kwa hiyo hii pia ni pair ambayo ya kuiangalia sana. Na wale ambao wapo katika group la Telegram, nilitoa signal nikasema kwamba GBPCAD tutabuy. Umeona, GBPCAD tutabuy. Kwa sababu gani nilitoa ile signal? Yani nilisema GBPCAD kwamba tutabuy, lakini japokuwa haikubuy, ilienda ikagonga stop loss zetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni kwamba hii price, na ni hapa tunaona kabisa ilienda ikafanya pullback. Inatakiwa kufanyaje tena? Inatakiwa kupush tena juu. Umeona? Sababu gani pia? Kwa sababu hata wale watu ambao wana na nini na nini wameshasoma masuala ya analysis na masuala ya candlestick pattern, kuna hii hapa. Hii ni doji, umeona? Hii ni doji, na doji ni signal ya reversal, yani kwamba soko linageuka. Umeona? Hapa ilikuwa ni impulsive, hii ni corrective afu impulsive. Kwa hiyo na nini na nini na nini kwenye corrective hapo kuna doji ambayo ilikuwa inafanya nini? Inaonyesha kwamba ni bullish. Kwa hiyo hapa ilikuwa signal na nini ya bullish, afu siku inayofuata na nini ikaja na candlestick ya bullish ambayo ikatengeneza kama morning star, then hapa we expect to go up. Umeona? Kwa hiyo soko lilishuka chini, lakini mwisho wa siku ni kwamba likarudi tena juu, likafuata technical analysis inarudi juu. Japokuwa lilishuka kwa pips zaidi ya 100. Umeona? Kwa sababu hapa na tukipima hata pips hapa kuanzia hapa ipo mpaka hapa ya pips 72. Umeona? Na nini ilishuka pips 72, lakini sasa hivi tena imerudi tena juu. Umeona? Kwa hiyo hapa mimi kwa mtazamo wangu na expect soko Jumatatu liendelee kupanda, alafu then sasa siku na kati ya siku Jumatatu hiyo au Jumanne soko likaendelea kudrop. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza tukiangalia hata resistance iko karibu na resistance. Umeona kuna resistance hii hapa, kuna resistance hii hapa, afu na kuna nyingine hii hapa kubwa. Umeona? Tuseme na nyingine hii hapa, tuseme labda hapa kuna resistance pia. Umeona? Kwa hiyo hapa kitu ambacho mimi nakiona kwanza kwenye daily hapa kuna hii, umeona? Kwa wale watu ambao, au hapa tunaweza tukachorea zone tu, tukachora zone ya nadhani tuna ya kwa wale tunachora zone. Nadhani kama ni mgeni wa mambo ya zone unaweza ukapitia pitia hata kwenye vitabu, kwenye nini, au pia kuna course ambazo unaweza ukachukua ambazo zimeelezea jinsi ya kudetermine zone, kutafuta zone na kila kitu. Umeona? Hapa kuna zone. Hii zone ni kwamba hii price ilitoka huku ikaenda ikafika hapa. Kwa hiyo kinachohitajika ni kwamba Jumatatu ije igonge tena kwenye zone, then ndio ianze kufanyaje? Ianze kudrop. Kwa hiyo this on next week we expect the bullish kwanza for short term, then igeuke. Na kama hiyo bullish ikawa ikaenda ikafanikiwa kuvunja hii zone, ikivunja hii zone we will still buy mpaka kwenye nini, kwenye hiyo resistance inayofuata ambayo ni 79,957. Umeona? Okay. Au hii subiri, hii nichoree kwenye nani kabisa, nichoree hapa, let's see, nichoree hapa, yeah. Hizo ni sibwa nitoe ili tupate exactly number. Umeona hapa hivi, kama Jumatatu candle itafunga kwenda hiyo daily itafunga juu ya 79 76 78 5 hapa 76 78 5 ikafunga juu candle ya daily, yani candle Jumatatu kaja kafunga hapa, that means we are going bullish mpaka hapa, mpaka kwenye 79,957 ambayo ni pips ngapi hizi? Hizi ni pips 317. Umeona ni pips 317. Kwa hiyo this is how we analyze. Kwa hiyo hivi ndio jinsi ya kutafuta hizo entry. Kwa hiyo tukirudi hata kwenye time frame ndogo, kwenye 4 hours, kwenye 4 hours umeona hapa, hapa pia kuna zone hapa, hii hapa, hii ni zone, hapa kuna zone na hapa pia kuna zone. Umeona, na hapa pia kuna zone, umeona hii hapa. Kwa hiyo yani ile zone ya kwenye daily kwenye 4 hours hapo tumekuja kuiona ndio zone ya pili, lakini kuna zone ya kwanza ambayo tulikuwa haionekani, ambapo tukirudi kwenye time frame ndogo kwenye 1 hour ndio tunaona, umeona. Kwa hiyo hapa kuna possibility nyingine tumepata hapa, hii inaweza ikaenda ikaenda ikafika hapa ikageuza, au ika break ikaenda hapa ikageuza, au ika break ndio ikazidi kwenda mpaka juu. Kwa hiyo kwa wale nani kwa day traders kwa hapa nani ambao nani ni hawa hold muda mrefu, unaweza kuingia kwenye 4 hours ukachora resistance zone mpya hapa. Umeona resistance zone mpya hiyo hapo. Kwa hiyo it means hapo wewe utasubiri kama price ita break, kama candle 4 hours itafunga juu ya hii hapa, itafunga juu ya nini, ya hii ya nani, ya hii resistance ya 75 24 0, we are going up 75 24 0. Yani kama candle ya 4 hours ikaja kafunga hapa, that means we are looking for pullback, hatutaenda mpaka hapa, na hapa we are looking for reversal. Lakini kama ikifanikiwa ku break na hapa ndio tunazidi kwenda. Kwa hiyo we have to know vituo vyako ambavyo ukifika itarudi au ukifika itaenda. I think hizo kwanza katika video hii hapa ya kwanza tuishie kwenye hizo pair mbili, then tutaangalia pair zingine ngapi. Tumeshaangalia pair mbili, bado pair tatu ya kuepusha video isiwe ndefu sana. Kwa hiyo tuishie hapa, then video inayofuata tutaangalia pair zingine. Lakini hapa kabla sijamaliza hii video, kuna hiki kitu ambacho tumekiona hapa. Umeona hiki kwamba imeenda imefanya pullback, alafu hii pia ni rejection ziko nyingi. Umeona hizi wick zinamaanisha kwamba buyers wana nguvu. Kwa hiyo hapa kuna possibility ya soko kuendelea kufanyaje, kupush juu next week. Umeona ambapo hapa kuna hii support. Umeona support hii hapa ndio price ilipokuja pale pale, ambapo hapa price ilivyovunja hapa, hii hapa ikaenda zika nani hapo, kwa hiyo ikaja ikagoma pale pale, kwa hiyo ikaenda. Kwa hiyo kama ikifanikiwa ku break hapa, ikifanikiwa ku break hapa, inamaanisha hii itakuwa nini? Hii itakuwa ni inverted head and shoulder, itakuwa iko hivi, si ndio? Kwa hiyo tuna expect mpaka hapa. Kwa hiyo this is what we expect. Kwa hiyo nadhani tuishie hapo, then you should watch for the next video. Thank you.